إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, tunakumbushana hadith, tumefika hadithi ya 7 kitabu Umdatul Ahkam, yani sifa ya udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, an Humran Maula Uthman ibn Affan radiyallahu anhuma annahu ra'a Uthman da'a biwudu'in faafragha ala yadayhi min ina'ihi faghasalahuma thalatha marratin thumma adkhala yaminahu fil wudu'i thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara thumma ghasala wajhahu thalatha wa yadayhi ila almirfaqaini thalatha thumma masaha bira'sihi thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha thumma qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yatawadda'u nahwa wudu'i hadha wa qala man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadith an Humran maula Uthman. Huyu Humran alikuwa mjakazi wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma, Allah waridhie. Annahu raa Uthman, hakika huyu Humran alimuona Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, daa biwudu'in, aliletewa maji, faafragha ala yadayhi min inaihi, akaosha mkono si ndani ya chombo kile ambapo ameletewa maji, kando. Ni kama mtu aletiwa maji then aoshe kando mara tatu kusafisha mkono wake. Faghasalahuma thalatha maratin, akaosha viganja vyake vya mkono mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, baada ya hapo akaingiza mkono wake katika chombo cha maji, ana akachota ndani. Thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara, kisha akasutukua mdomo wake, wastanshaqa, na akaingiza maji kwa mapua, wastanthara, kisha akatoa. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara tatu. Wa yadaihi ila almirfaqaini thalatha, kisha akaosha mkono wake hadi mirfaq. Na mirfaq lazima ioshwe, iko katika mkono. Kadhalik akisema mkono inamaanisha mkono mzima, si nusu, kwa sababu kuna mtu anaweza osha mkono akawa ameosha nusu, akaosha hapa mpaka hapa, akisema ya kuwa mimi nimeosha ya kwanza. Wakati anafanya nini? Naosha mara kwanza mtu anaosha viganja vyake, lakini wakati ikifika kuosha mkono lazima aoshe mkono mzima pamoja na viganja vyake vya mkono. Kisha thumma masaha bi ra'sihi, baada kuosha mkono wake akapanguza kichwa mara moja.
Thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha, kisha akaosha miguu zake miwili mara tatu. Yani amefanya mara tatu mara tatu, isipokuwa kupanguza kichwa peke yake. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hapa yani ni mtu anafaa atawadhe mara tatu. Kuna hadithi nyingine itakuja ambapo kwamba inaelezea zaidi, inakuja baada ya hii hadithi. Kisha Uthman bin Affan akasema, thumma qala, akasema raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimuona ama nilimshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatawaddau, akitawadha, nahwa wudhui hadha, kama huu udhu wangu. Waqal, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa nahwa wudhui hadha, atakaye tawadha kama udhu wangu huu, udhu kama huu wangu. Thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsahu, akawa hajazungumza ndani yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kama mtu hajazungumza na nafsi yake ndani. Sawa, kuna mtu labda anza swali wasiwasi sometimes, yani akawa ametulia, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama yule akitawadha atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Lakini madhambi gani? Madhambi yale madogo madogo. Madhambi makubwa ni lazima mtu atoe tauba. Na hadithi ya pili ambayo kwamba inazungumzia pia wudhu, inasema an Amri ibn Yahya al-Mazini an abihi qala, Umran ibn Yahya anasema an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, amesema shahidtu Amr, nilimuona Amr ibn Abi Hasan saala Abdillahi, alimuulizia Abdillahi ibn Zaidin an wudhui nabii sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa vipi. Fadaa bitaurin, akaitisha chombo, idha bakul kama hivi, chombo kikubwa kidogo, min almai, ndani kulikuwa kuna maji. Fatawaddaa lahum, akawatawadhia, akawaonesha venye. Fatawaddaa lahum wudua rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akawatawadhia udhu kama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaosha viganja vyake, faghasala yadaihi thalatha, akaosha viganja vyake mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi tawr, kisha akaingiza katika chombo ama ile bakuli, akaingiza mkono ndani. Fatamadmada wastanshaqa wastanthara, akasutukua, then akaingiza maji kwa mapua, afu akatoa mara tatu. Bithalathi ghurafatin, ana akiwa akichota mara tatu. Kisha thumma adkhala yadahu faghasala wajhahu thalatha, kisha tena akaingiza mkono wake katika kile chombo akaosha uso mara tatu. Kuna watu katika kuosha uso wanakosea, mtu anaosha uso hapa mbele peke yake, lakini Muislamu lazima mtu aoshe uso kuanzia mwanzo wa nywele mpaka kidevu chake na masikio mpaka kwa masikio, lazima mtu aoshe vizuri uso wake. Kadhalik thumma adkhala yadahu fi tawri, kisha akiingiza tena mkono wake katika taur, chombo kile au bakuli. Faghasalahuma marrataini ila almirfaqaini, akaosha mkono wake mara mbili hadi katika mirfaq. Ile hadithi ya kwanza Uthman ibn Affan aliosha mara tatu, lakini hapa hii hadithi ameosha mara ngapi? Mara mbili. Kwa sababu gani ameosha mara mbili? Kwa sababu inafaa sometimes mtu anaosha mara tatu au mara mbili au mara moja, lakini kupitisha mubalagha hairuhusiwi. Mtu akatawadha mara sita, akaosha uso mara sita au mara tano, hairuhusiwi kisheria, lakini mara moja inaruhusiwa, mara mbili inaruhusiwa. Na mtu anaweza changanya zote, idha oshe uso mara moja, oshe mkono mara ngapi? Mara mbili. Yani wajibu wa udhu ni mara moja, lakini aula zaidi ni kuosha mara tatu.
Billahi tawfiq. Hadithi inshallah, kwa sababu ya muda tutazungumzia zaidi inshallah next jalsa inshallah. Barakallahu fikum. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa baraka.